Thank you. First is to give my condolences to the family ya Bwana Munyori. Niseme poleni kwa kuachwa na mzee. Niseme sisi watu wa Murang'a tumesikia hiyo maneno na ikatufanya tukuje hapa tuambie familia pole. And therefore we urge the family that tutakaa na nyinyi, we shall be with you and we shall pray for the family. Wenye wamebaki, we definitely give a promise. Hatutaondoka, tuta continue kukaa na nyinyi kumuombea na Mungu wa rehema ataweza kumpatia nguvu. Let me also thank the Deputy President for finding time ya kukuja hapa kwetu. We are so proud at the Deputy President you have gotten time ya kukuja hapa kuweza kushikania na hii familia. But also most importantly, you have supported this family because wakati shida zilianza katika hii dunia yetu ya Jubilee, kuna watu waliweza kufurushwa. You all know huyu Bwana Munyori alikuwa mtu mkubwa sana katika serikali. He was the official spokesman ya mkubwa wetu na mkakuwa naye for many years. Lakini vurugu ilipotokea tukasikia umerushwa nje kidogo Bwana Munyori, Deputy President akakuandika kazi na ukaendelea na hiyo kazi. Najua aliangalia vitu nyingi, akaangalia masomo yako, akaangalia experience, pia akaangalia mwili yako juu unakaanga kama kijana. Akaona hawezi tike uende retire na unakaa mtu wa miaka 30. So in that sense we are so happy and we are praying. Kwa hivyo, for now you are working for the deputy president. We pray in the next one year after election you work for the President of Republic of Kenya called William Samoei Ruto. Yeah, mahali tuko ni mahali Kamotho ametoka hapa, ametoka tu mahali. So hata wewe ukipanda hivyo, wajua minister siku hizi hawachaguliwi. Unaweza appointiwa uwe minister, utuletee maendeleo kama Kamotho alikuwa analeta pande hii. So we are praying for you. Usiende mbali sana na president wa 2022 William Samoei Ruto. La pili niweze kuongea ya kidogo ya hii dunia ni kwamba hii watu naona wamekuja hapa ni watu wako na a lot of energy. They are very hardworking people. Hii watu wakulima wa majani chai. Andũ aya me kĩo kĩnene mũno. Deputy President, abu angalia pande ile, imagine unaenda pale unachuna majani unaipandisha mpaka kule juu. Eh? Imagine huyo ni mtu anakona bidii inafika wapi? Ndiposa na unajua hii nchi the most important crop ni kitu kinaitwa majani chai, ndio inapatia hii Kenya pesa zile nyingi. Kama wanapatia Kenya pesa nyingi, si hata Kenya iwasaidie? Hata isisiwe kazi yao ni kusaidia tu Kenya, lakini Kenya haiwasaidii. Your Excellency, hii majani chai wa wananchi mimi nilikuwa chief whip wakati kulikuja reforms za kisheria na tukaweza kupitisha those reforms katika Senate na nikaisukuma, but ni vizuri ujue ya kwamba bonus ile inakuja end of the year. Kitambo kuna siku walitupatia na 50 shilling, ikaenda imeteremka sijui 30, sijui the other time inaenda chini. We hope those reforms zitasaidia wapate, lakini watafurahia those reforms. Mojawapo ni health center hapa, Your Excellency. Watu ile shopping center iko karibu ni either uende Cairo ama uende Mioro. Mi pangu naonelea kwamba ni vizuri watu wa Kiru na Mathioya area pawe na hospitali mzuri, ndio watu wawe wanasaidika. Hii watu wanaendanga mpaka Othaya, na Othaya huko ni Nyeri, ama unaenda Kiraini ile ya Catholics. Hapa is the only sub county ambayo haina hospitali. Na mimi nikileta zile medical camp zangu, Wairia na government yake wanaziban. Me, I am only coming to help wananchi wa Murang'a ambayo na siitishi anything kwa government ya county, siitishi even a single cent. So for me, I would urge the county government itengeneze a hospital ya kuserve watu wa Mathioya. La mwisho, Your Excellency, kuna Mau Mau Road ambayo inatengenezwa hivi karibuni, na hiyo Mau Mau Road najua imeanza kule ng'ambo, imeingilia pande ya Murang'a kutoka pande za Kanyenyaini, imekuja hivyo. Ni vizuri wakati wale wanatengeneza hiyo map waangalie watu wa Ruiru hata wasaidike. Wajua, Your Excellency, hii serikali although tunaisukuma na ni rafiki yetu, Sijui kama ndio itadeliver ama ni serikali yako ya 2022, lakini tunaomba katika that map one day iwe considered. Tulikuwa tunasukuma. Huyu mtu ambaye alikuwa na chama cha Jubilee anaitwa Kariri Njama. Mimi ni rafiki yangu na ni rafiki yako, we all know that. Hata hapo amefika ni urafiki yako na yeye. Na nakumbuka hata wakati tulienda Kiambaa ukanipeleka huko, tulikuwa na huyo jamaa, ni rafiki yako. Lakini kwa bahati ya Mungu ama sijui nini, wakati kampeni zilianza akatoroka akaenda pande ile ingine. Tukamwambia wewe umetoroka deputy president, na watu nasikia wanasema wanataka wheelbarrow. Okay, utakiona. Mungu tu, kijana mdogo ambaye ni amesoma mpaka university akakosa kazi, akaandika barua akasema atasimama na wheelbarrow. Saa jana huyo kijana alishinda. Hiyo ndio bottom up, kushikilia vijana wadogo, mtu ambaye anadharauliwa, mtu ambaye hata kuna mheshimiwa hapa Murang'a alimtukana akamwambia ati wewe ni kijana mdogo. Mungu alikusaidia ukaweza kusupport kijana, saizi ni MP, kijana mdogo. You know, the Bible inasema the meek shall inherit the earth. A young person ameinherit kiti ya Kiambaa through UDA for the first time in Kenya. Thank you, Deputy President, for your kazi. Continue supporting wananchi wa kawaida. Wajue ya kwamba they can become any person in this Republic of Kenya, including a member of parliament. Kwa msitu, karibu Ruiru, hapa hii area ya Cairo. Sioni wakati Raila Odinga atatembea hapa tena. Ama unafikiria Mudavadi atakuja hapa tena? Unafikiria kuna siku utaona Kalonzo hapa? Hata Uhuru ashai kuja hapa? Bas, kama wewe hujawahi muona, si afadhali uchague kiongozi ambaye ushaona. So on that score, sisi tutasimama na wewe juu you are the only mtu wa hiyo level amekuja mpaka Ruiru. Watu wa Kiamutiri wakamuona, watu wa Kairo, watu wa Mioro, watu wa kila mahali wa Mathioya ambao wamekuja hapa wakamuona. We are so proud wa kutembelea, na isiwe hii ndio mara ya mwisho kuja tena, tunakukaribisha. Karibu pia, Your Excellency.
Bas, asante sana. Tafadhali, tafadhali tuketi.